Kama kuna uwezekano Naby Camara atumike kama kiungo mkabaji au kiungo wa kati kwa sababu ya ufundi na ujasiri aliokuwa nao akiwa na mpira. Jana baada ya kusogea kwenye eneo la kiungo, aliwapa maswali magumu viungo wa klabu ya Yanga, Young Africans, kwa sababu alikuwa hakabiki wala hapotezi mpira kirahisi hata akiwa kwenye presha kubwa. Uwezo wake wa kupasia pasi fupi fupi au pasi ndefu ulikuwa super sana, lakini pia alikuwa anaweza kuhamasisha mchezo kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Nikimwangalia Kagoma bado sio progressive mzuri na anapata ugumu sana kupokea mpira akiwa under pressure au akiwa amelipa goli la mpinzani mgongo. Alassane Kante hakuwa na game mbaya wala hakuwa na game nzuri sana, bado nampa muda, nahitaji kumshuhudia zaidi, ila namuona kama box to box midfielder. Ukimwangalia kama sio mtu wa kazi, ila jamani, kitasa cha boli huwa akivifanya ilikuwa hatari sana. Rushine anakupa vitu vifuatavyo. Jamani, box defender mzuri sana. Rushine anakupa uelewa mkubwa wa football game IQ. Ana uwezo mzuri wa kufanya maamuzi kabla hatari haijamfikia. Proactive defender, anajiamini kwenye maamuzi anayoyafanya, ni mzuri kwenye kuanzisha na kuendeleza mashambulizi. Ball playing defender, ni mzuri hewani, ni mchezaji kiongozi pamoja na boxi kamanda, anajua kuitawala nafasi anayocheza, space management. Na hii ni Naomi Sport TV, endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like chaneli yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.